Wameshinda GSP na mpambano ulikuwa kweli mpambano.
Tukimkosa
Kama fainali tu. Kweli mchezo ni unahitaji tu furaha, haihitaji ugomvi na nini. Kilichotokea pale nitaka tu watu waone kwamba inabidi iwe haki. Umeelewa? Kwa sababu refa mwenyewe alikuwa hajaona ule mpira ulipogonga kwa ndani. Ingekuwa kuna nyavu isingegonga vile. Umeelewa? So Crown Media wametusaidia kufanya nini? Kuonyesha yeye. It's not VAR, lakini it's sort of nini, some sort of VAR. Tuone tu haki, kwa sababu kila mtu anasema kule sio goli na wale ndio walokaa kule. Sasa hawa wamempata refa, wamempressurize na nini, refa ikabidi ageuke, yani ageuke ajifanye kama awasikilize, umeelewa? Lakini ukweli watu wameona sio goli.
Hiyo ipo finali AliKiba Alikamwe. Finali AliKiba Alikamwe.
Ali, kutoka mara ya kwanza unaitazama GSP kwenye michuano mpaka hatua hii ya nusu fainali wanaingia fainali, kuna kitu gani ambacho umekisoma kwa GSP? Sasa nikishasoma alafu iweje?
Maana swali lake labda tusaidiane kitu kimoja. Yeye wewe ulikuwa timu, ulikuwa Crown. Timu zilikuwa nyingi. Nini kilichokushawishi kwenda kuchagua timu ya GSP?
Sikiza.
Naam.
Mimi nimevutiwa na uchezaji wao kwa sababu tumekaa pamoja na wajua muda mrefu na nimeshawahi kucheza nao. Umeelewa? Ni madugu zangu. Watoto wa Kariakoo.
Wote wa Kariakoo.
Yeah, tunafahamiana na wajua wanavyocheza. Kwa hivyo ndio maana imekuwa ni rahisi na mimi kuwa karibu nao. Sina maana kwamba nitacheza au nitafanya nini, ila nikiwa sawa naweza kucheza kwa sababu mimi ni mbovu wa kocha
Ah.
wakati nacheza na wao.
Jibu gani AliKamwe upate leo Maki Bad Nation?
Kuna mng'ang'ania alikamwe wewe.
Bad Nation, Bad Nation wewe.
Sio finali.
Bwana mtazamaji, aliye mbele yetu ni striker Raboni, ndio mchezaji ambaye kaipeleka GSP finali akitokea bench. Anakwenda kutuambia wakati yuko bench, wakati anaingia mwalimu alimwambia nini akafanya kiasi ambacho amepelekea kupata goli pekee kwenye mchezo huu. Karibu sana, jina lako nani?
Naitwa Uwesu Ramadhani, ni striker wa GSP. Kwa maelekezo ya kocha aliniambia niangalie mapungufu tuliyoyaona katika kipindi cha kwanza. Akanielekeza mawili matatu jinsi ya kuwawini wapinzani, na kweli nimeingia. Mchango wangu umeonekana kiasi kubwa na goli nimesababisha na nimefunga kinamna nyingine, lakini asante sana, alhamdulillah, namshukuru Mungu tumepita. Hilo goli moja limetuwezesha, alhamdulillah.
Unawaambia nini wana Kariakoo sasa mnakwenda kwenye mchezo wa finali dhidi ya Bad Nation ambayo pia ipo chini ya kocha AliKamwe? Nini ambacho mnawaambia wana Kariakoo?
Wajitokeze kwa wengi, timu yao ndo sisi na watoto wa Kariakoo ndo sisi. Alhamdulillah, tutawaonesha pia na tutachukua kombe kwa ajili ya watoto wa Kariakoo.
Na mwisho kabisa, mashabiki walikuwa wanasema kwamba leo GSP kafundishwa wataenda kulala na viatu.
Na
Watu walikuwa wanaamini leo mmekutana na mshindani wa daraja la juu. Unaweza kuzungumzaje ushindani wenu leo?
mpinzani siku zote anakuja kutokana na wewe unapocheza. Tungekuwa wabovu wasingecheza hivi. Wanatujua hali yetu, wanatujua tuna kiwango chetu, na wamekuja kwa kiwango cha juu kulingana na sisi, na tumewaonesha bado tumeshinda. Kwa hiyo sisi bado tuko juu. Hawezi kusema wamecheza wao kikubwa, sisi ndio tumecheza kikubwa na tumeshinda.
Tutakia usiku mwema.
Asante na wewe.
Shukrani sana.
Endelea na mchezo.
Sasa fainali ni hii dhidi ya Bad Nation, timu ambayo inafundishwa na AliKamwe, lakini amepita ALIKIBA vs AliKamwe.
Na
Nini ambacho unakifikiria kuelekea mchezo wa fainali? Unasema nini naona Kariakoo?
wana Kariakoo, nia yetu sote ni moja. Sisi tunataka kupeleka heshima ya Kariakoo. Ukizungumzia Kariakoo unazungumzia ni nchi. Kariakoo ni nchi. Sasa na hiyo ndio ni mechi, si mechi ya pointi. Hiyo ni mechi ya matokeo. Nia yetu sisi ni kuwa mabingwa. Nia yetu ni kuwa mabingwa na kupeleka ufalme Kariakoo.
Mimi nisiongeze kitu, nikutakia usiku mwema.
Inshallah, asanteni sana.
Shukrani sana. Bwana mtazamaji, yale mbele yetu sasa ndo miongoni mwa waandamizi wa timu ya GSP ambao wamehakikisha klabu hii na kwenda hatua ya fainali, pamoja na kwamba mchezo wa fainali ulikuwa ni mgumu sana. Anakwenda kutujiaje, jina lake nani, lakini pia nataka tuambie mchezo alivyouona kwake, anaamini huu ndo mchezo mgumu zaidi ama kuna mchezo mgumu zaidi huu kutoka kwa GSP? Karibu sana, jina lako nani?
Naitwa Islam Shilole.
Mbona kwa mechi leo unaamini ndo mechi ngumu zaidi ama hii ni mechi sio ngumu kama mechi zingine zilizopita nyuma?
Narudia tena kusema maneno yangu toka mashindano yalivyoanza. Kila mechi niliwaambia wachezaji wangu tunaenda kupambana. Kila mechi kwetu ilikuwa ni finali.
Tunamshukuru Mungu kwa kupita hatua hii na kwenda fainali. Tulikuwa tuna mechi tatu. Tulikuwa tuna robo fainali, tulikuwa tuna nusu fainali, sasa hivi tupo fainali. Tumebakia na mchezo mmoja